Imekuwa ni mara nyingi na kuletea historia nyingi sana ambazo kuna muda mwingine zinakufundisha na kukuelimisha na muda mwingine zinakufungulia upande wa pili wa dunia. Kuna mengi sana unayafahamu ambayo yalikuwa kitendawili katika maisha yako. Sasa leo katika kumbukumbu nikasema wacha tufungue kurasa tuweze kumfahamu mmoja kati ya miamba iliyoweza kusumbua sana kipindi hicho. Anaitwa Jihadi John. Alikuwa ni mkataji vichwa kutokea huko Islamic State. Hawa jamaa si huwa mnawasikia eh? Sasa siku ya leo wacha tuivalie njuga historia hii japo kiufupi tu, ila utamfahamu huyu Jihadi John alikuwa ni nani hasa. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya stori zilizotokea miaka 2014 2015 ni stori ya kijana wa Kiarabu raia wa huko Uingereza ambaye alikuja kuwa tishio kubwa sana duniani baada ya kujiunga na kikundi cha ugaidi kilichojulikana kama Islamic State. Kijana huyu alijulikana kwa jina la Jihadi John, huku akiwa maarufu sana kwa muonekano kwenye video akiwa na maski huku anachinja binadamu. Sasa swali lilikuwa haswa, huyu ni nani? Huyu mwamba John Jihad ama Jihadi John ni nani hasa? Kwa majina halisi ni Mohamed Emwazi. Alizaliwa mwaka 1988 katika nchi ya huko inayofahamika kama Kuwait, ambapo akiwa na miaka 6 familia yake ilihamia huko Uingereza na kuishi magharibi mwa London. Aliweza kufanikiwa kusoma shule ya primary iliyokuwa inaitwa St Mary Magdalene Church iliyopo huko Uingereza na baadaye kujiunga na Queen Kynaston School. Mwaka 2006 alianza chuo kikuu kinachofahamika kama Westminster akichukua shahada ya sayansi katika mfumo wa mawasiliano pamoja na biashara, yani Basic of Information System with Business Management, ambapo alifanikiwa kuhitimu chuo kwa kupata lower second class with honor. Maisha yake yalikuwaje? Mohamed Emwazi ni mtu ambaye alikuwa mpole sana, mwenye nidhamu na adabu kwa mujibu wa wazazi wake, ambapo sio wazazi wake pekee walioweza kuthibitisha hilo, pia wanafunzi wenzake, mwajiri wake aliweza kulithibitisha hilo. Sasa kwa nini Jihadi John na sio Emwazi? Hapa ndipo penye utamu kidogo unapoanzia. Mohamed Emwazi alikuwa anafahamika kama Jihadi John, na hili lilikuwa kama jina lake la utani. Jina John lilitokana na kuwa katika kikosi chao cha uhalifu ama uhuni kujiita The Beatles, bendi ya muziki wa zamani ambayo ilikuwa inafahamika kama The Beatles, waliokuwa mabitozi haswa. Hivi unafahamu kwamba hapo zamani kulikuwa kuna bendi ambayo ilikuwa inaitwa Beatles. Hawa jamaa walikuwa ni watu wa bling bling, sio kawaida. Walikuwa wanapiga sana macheni. Walikuwa ukiwatizama hivi unatamani kuvaa kama wao, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanashine sana. Mtu ambaye naweza nikamfananisha kwa kipindi hicho ambaye alikuwa anafanania nao ni baba yake na Banana Zorro anayefahamika kama Zahiri Ali Zorro. Huyu mzee alikuwa bitozi haswa. Kwa hiyo Mohamed Emwazi na wenzake walipeana majina kutoka kwa wasanii kutokea katika kundi la The Beatles, ambapo na jina la Emwazi wakalibadilisha na kuita John, ikiwa na maana John Lennon ambaye alikuwa ni mmoja kati ya memba katika kundi hilo la muziki linalofahamika kama The Beatles. Wakati majina mengine kama Jihadi John, Jailer John na John the Beatles yaliundwa na waandishi wa habari. Sasa ilikuwaje maisha yake baada ya kumaliza elimu yake? Unaambiwa baada ya kufanya mahafali ya mwaka 2009 katika chuo kikuu cha Westminster mwezi Mei mwaka 2009, ripoti zinasema Jihadi John na wenzake wawili walifika nchini Tanzania na kutua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, na kwa bahati nzuri polisi waliwazuia kuingia kwa kuwa walikuwa wamelewa sana na kuongea matusi. Lakini kwa taarifa zinasema kwamba watu hao waliweza kuruka na ndege mpaka Amsterdam huko Uholanzi. Maswali yamekuwa ni mengi kwamba hawa jamaa kama walikuwa wagaidi Wamechinja idadi ya watu wangapi mpaka sasa. Katika vyanzo mbalimbali katika historia ambazo zinaandikwa, haijulikani ni watu wangapi waliokatwa vichwa na John Jihadi, lakini watu ambao walijulikana ambao ni maarufu ni pamoja na mwandishi James Foley ambaye video yake iliwekwa katika mtandao wa YouTube mwaka 2014 mwezi Agosti. Video hiyo ilikuwa inamuonesha Jihad John akimwambia Foley kuwa aseme uchafu wa Marekani, na aliposhindwa kufanya hivyo, Jihad John alikatwa kichwa. Pia mwezi wa 9 ilirushwa video ikimwonyesha mwandishi wa Marekani Steven Stoloff akikatwa kichwa na John Jihadi huyu huyu pia. Sasa mimi nikawa najiuliza kama hawa jamaa wangeingia Tanzania, sijui Tanzania ingekuwa katika hali gani? Maana Hamza tu imekuwa ni ndelemo na vifijo. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuimarishie amani, upendo na umoja. Hii amani tulionayo tukiichezea, ipo siku mtasema Bongo Star alisema. Mambo haya ni mabaya sana. Kundi kubwa la wanajeshi wa Syria walikatwa vichwa na John Jihadi wakiwa live. Kumbuka video za mwanzo zilikuwa akitaka kukata kichwa kamera inazimwa. Sasa safari hii alionyesha live namna ambavyo huwa anakata vichwa vya watu, ambapo ilikisiwa si chini ya watu 12 hadi 18 walioweza kuchinjwa shingo zao. Sasa kujulikana kwa huyu mwamba aliyefahamika kama John Jihadi, video zote zilikuwa zinaonyesha mtu mwenye kinyago usoni, huku akiwa amevalia nguo nyeusi fulu, huku akiacha macho na viatu ambavyo sio vyeusi. Video zote alikuwa anaonekana amebeba bunduki ikiwa begani. Kupitia rangi ya ngozi ndipo maafisa wa upelelezi walijua kuwa ni Mwafrika au ni mtu wa Asia. Pia alijulikana kutokana na kimo chake cha urefu, ndicho ambacho kilimfanya aweze kufahamika kama yule mwamba anayefanya mauaji ndiye huyu John Jihadi. Muonekano wa mishipa yake pia sauti na nguo zake. Timu ya maofisa wa upelelezi ikiongozwa na mwamba aliyeitwa Sir Peter Westmacott alisema kuwa Uingereza itaweza mtambua mtu huyo kwa kutumia teknolojia ya voice recognition. Mkurugenzi wa FBI aliyefahamika kama James Comey aliwaambia waandishi kuwa mtuhumiwa tumemfahamu wasifa wake na utaifa wake. Mpaka kufikia Februari mwaka 2015, jina la Jihad John lilijulikana kama Mohamed Emwazi. Ndipo ndugu na jamaa wakaanza kumtafuta. Unadhani walimkamata? Na kama walimkamata ilikuwaje? Kifo chake kikaweje? Unaambiwa mwaka 2015 Novemba ya 12 katika mji wa Raqqa nchini Syria, shambulizi lililofanywa na ndege za kivita za Kimarekani, ambapo inasemekana kuwa Emwazi ama Jihad John alikuwa anatoka ndani ya nyumba kuingia kwenye gari, ndipo alipigwa na hilo shambulio. Mwaka 2016 Januari 19, kikundi cha Islamic State kilithibitisha kuwa Jihad John amefariki katika shambulio lililofanyika huko Raqqa. Ebana, ni historia fupi kumhusu huyu mwamba aliyeitwa Jihad John. Ni mtu ambaye alitishia, ni mtu ambaye alisumbua sana, na majina yao inasadikika yalipatikana kutoka katika kundi la The Beatles. Wale wa miaka hiyo mnanielewa vizuri sana nikiwaambia The Beatles. Hakika hawa jamaa walitishia sana. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na historia nzuri kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele na kukaribisha mubashara. Hii ni Bongo Star Media.